Kwanza tunamshukuru Mungu tumerudi tukiwa wazima wote. Tumeanza msimu mpya wa mazoezi tukiwa tunajiandaa haswa kwa Simba Day hapo Jumamosi. Wote tumerudi vizuri tukiwa bado kwenye morali nzuri ya kwanza msimu unaokuja. Naamini ndio mwanzo, ni kuzingatia tu walimu wetu nini wanachotupa ili tuweze kwenda kufanya vizuri katika msimu ujao. Kwa hiyo tuko katika maandalizi, lakini kama wachezaji tuko vizuri kwa kujiandaa kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwanza niwakaribishe katika klabu yetu. Sisi kama wachezaji tuliokuwepo kwa msimu uliopita, tutawapa sapoti wenzetu kwa sababu tunaamini kuja kwao tunahitaji pia nguvu yao kubwa kuelekea mashindano yaliyokuwa mbele yetu. Na tunaamini ni wachezaji wazuri. Kikubwa tutawapa ushirikiano na tutaonyesha katika njia yetu ya siku zote sisi kama wachezaji wa umoja wetu, ili tuweze kuongeza nguvu, na tukikusanya nguvu zetu tuliokuwepo na wao, naamini tutafanya vizuri pia kwa msimu unaokuja.
Is it a target or is it a marketing tool? For me, it's a marketing tool to show all the players, new players, to the public, to the fans. So it's not something that we have to win by 5-0. Yeah, it's a marketing tool. We want to bring the people close to the team. So that's the target of Simba Day. I think it's a good day. I think it will be well organized, and normally everyone will be here, except maybe one or two. Traveling is not easy with Corona in these times. But we're doing everything to get them here. But for sure one will be absent because he has his marriage.
Okay. Yes, it's only 2 weeks, if not mistaken, since we ended the last season. And now you are coming, I mean, you are in preparation for the coming season. Do you think perhaps this time is it enough for you to make the pre-season?
No, but you have to deal with it. It's a bit the same situation as after Corona. We also had only two and a half weeks to prepare. The good thing is that we only stopped for 2 weeks, so you don't lose too much. During Corona, it was almost a 2.5 months break, so you lose much more of your physical capacities and your technical abilities. So the stop was only 2 weeks, so we don't need a longer period to get in shape again. But okay, 2 weeks is not enough because it's not only physical, it's not only technical, you also have to set up the new players, to introduce them in the team, to get them welcome. So 2 weeks is a bit short, but okay, I think every team is in the same situation. I think most of the teams only started on Monday or maybe a few days before. So the only thing we have is that we have Charity Shield earlier than the league is starting. So most of the teams have 1 week more than we do. But okay, we deal with it, and I think we have a good squad to go into the season.